Ni matumaini yangu hujambo na karibu katika Swahili Habari kutoka hapa ESTV. Jina langu ni Steven Mumbi, mshiriki mwenzangu ni Noah Laltaika, na katika soko la fedha tunaye Christina Mshiu. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amewaagiza viongozi wa manispaa ya Morogoro na viongozi wa mkoa huo kuwaacha wafanyabiashara ndogondogo wa mji huo waendelee kufanya biashara zao katika eneo la kituo cha mabasi cha Msamvu. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa agizo hilo baada ya msafara wake uliokuwa ukitoka mjini Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam kusimamishwa na wananchi wa Morogoro katika eneo la Msamvu na kumweleza kero ya kunyanyaswa na manispaa ambao wamekuwa wakiwafukuza katika maeneo wanayofanyia biashara, hasa baada ya kituo cha mabasi cha Msamvu kujengwa upya. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Ulrich Onesphore Matei kuhakikisha askari mgambo hawasumbui wafanyabiashara ndogondogo, na amewataka wafanyabiashara hao kutofanya vurugu wakati utaratibu mzuri ukiandaliwa kwa ajili yao.
Niwaombe na ninyi wafanyabiashara msifanye fujo, msifanizie biashara mkajaa mahali ambapo kuna mtu ana duka lingine. Hili soko limejengwa na serikali, limejengwa kwa ajili ya Watanzania wote. Stendi hii imejengwa na serikali kwa ajili ya Watanzania wote wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo. RPC wa Morogoro, simama hapo wakuone wote. Ninaomba kuanzia leo hawa mgambo wasiwasumbue hawa wananchi.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli amewataka watu wote waliobinafsishiwa viwanda mbalimbali katika mkoa huo kuvirejesha serikalini endapo wameshindwa kuviendeleza, ili wapewe wawekezaji wanaoweza kuviendeleza na kuzalisha ajira kwa wananchi.
Narudia wito wangu niliokwisha kuutoa hapo nyuma kwamba wenye viwanda wa Morogoro ambao wameshindwa kuviendesha hivi viwanda, na leo nataja akiwepo mbunge wa hapa wa CCM, narudia, akiwepo mbunge wa hapa wa CCM ambaye alibinafsishwa viwanda vingi ambavyo sasa vinafugiwa mbuzi, kama ameshindwa kuviendesha virudishe.
Kuhusu mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge, Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa wito wa wananchi wa Morogoro kujitokeza kupata ajira wakati wa ujenzi, lakini amewataka waliojenga katika hifadhi ya reli kuondoa majengo yao kwa hiari.
Nusu ya Watanzania wameonyesha kuridhishwa na hali ya usalama kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita baada ya kuhojiwa juu ya usalama wao katika utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza. Utafiti huo uliopewa jina la Hapa Usalama Tu, Usalama, Polisi na Haki nchini Tanzania, uliwahoji wananchi wapatao 1805 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania bara mwezi Aprili mwaka huu, na ulionyesha asilimia 47 wanaridhika na huduma zinazotolewa na polisi, huku asilimia 26 wakiwa hawaridhiki. Aidan Eyakuze ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Twaweza iliyofanya utafiti huo na kuonesha kuwa mbali na mafanikio ya kiusalama, jeshi la polisi bado lina kazi ya kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu mawasiliano.
Imani ya wananchi na jeshi la polisi, au tuseme ni kiwango gani unaridhika na huduma zinazotolewa na jeshi la polisi. Ukiangalia kwa ujumla wa Tanzania, asilimia 47 wameridhika na huduma za polisi, lakini asilimia 26 hawajaridhika na huduma za polisi. Na haina tofauti wakiwa karibu na kituo kikiwa karibu na wao au kikiwa na mbali na hao watu, hakuna tofauti ya watu kuridhika na huduma za polisi.
Profesa Marjorie Mbilinyi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anasema ripoti ya utafiti huo ilipaswa kuonesha namna ambavyo masuala ya jinsia Yanavyoshughulikiwa na polisi, hasa unyanyasaji wa wanawake.
Ikitokea mambo hayo aina yoyote ya ukatili wa kijinsia, wengine wana uzoefu sasa, wanaenda kwa desk ya jinsia wanapata msaada, na kuna uwiano katika wao na watu upande wa prosecution and so on and so on. Na pia upande wa taasisi isiyo ya serikali. Kwa hiyo wengine wanasema, lakini inategemea wewe nani, kama utafiti unaonyesha kabisa kuna tofauti ya swala la tabaka.
Maxence Melo akiwa kama mmoja wa wadau wa mawasiliano na jamii kupitia taasisi ya jamii, anasema utafiti huo umeelezea mambo kwa ujumla sana.
Umuhimu wa kujaribu kupambanua tafiti hizi kwa mujibu wa kanda, kada na tasnia unaweza ukasaidia katika kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi kwa ubora zaidi. Lakini kitu ambacho nimepata kama funzo katika utafiti huu ni kwamba Watanzania walio wengi hawajui jinsi ya kuwasiliana na polisi. Na ukiangalia Watanzania walio wengi hawajui namba ya polisi ya kuwasiliana nao, na hata hawajui namba ya fire ikitokea moto umewaka, na wengine hata hawajui jinsi ya kuripoti endapo wataona wa mtoto anatendewa ndivyo sivyo.
Jopo la biashara la Ujerumani limesema kwamba mipango ya kuwekwa vikwazo vikali zaidi vya Marekani dhidi ya Urusi vinaweza kuathiri kampuni za Ulaya yanayoshughulikia na nishati katika nchi hiyo ya upande wa mashariki na kuchochea mauzo ya nje ya Marekani kuhusiana na nishati katika bara la Ulaya. Katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Berlin hii leo, kamati ya Ujerumani inayohusiana na mahusiano ya kiuchumi na mataifa ya Ulaya Mashariki imesema uwezekano wa Ulaya kupambana vikwazo dhidi ya Marekani ni lazima uwekwe wazi kama fursa ya mwisho iwapo kampuni za Ulaya zitaathirika. Kamati hiyo ambayo ni mkosoaji mkubwa wa vikwazo vilivyopitishwa mapema juma hili na Marekani ilipandisha makadirio yake ya ukuaji wa mauzo ya nje ya Ujerumani kwa Urusi hadi asilimia 20 mwaka huu kutoka asilimia 10 ya mwaka jana.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imeyataka makampuni ya mawasiliano ya simu kuboresha na kuwa wabunifu katika kutoa huduma zao ili huduma ya kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine bila kubadili namba ya simu ya kiganjani iweze kumfikia hata mtumiaji wa kiwango cha chini kwa lengo la kuleta maendeleo kwa Watanzania. Agizo hilo limetolewa na kaimu naibu mkurugenzi maendeleo ya TEHAMA Mhandisi Nehemia Mwenisongole katika kikao maalum cha kutolea maelekezo makampuni, huku akisisitiza wananchi kuacha kupata usumbufu wa kuhama mtandao anaotumia kwenda mwingine.
Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba mtumiaji wa mwisho kabisa anapata huduma bora. Na anapata huduma bora na awe na uhuru wa kuhama kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, lakini kwa kuzingatia kwamba anapata huduma bora. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatusemi kwamba tunaharibu hii huduma, badala yake hii inaboresha huduma za mawasiliano ya simu.
Hata hivyo, baadhi ya watumiaji wa simu mjini Babati wakaiomba mamlaka hiyo kujenga mfumo wa kutumia mkondo, yaani line moja, ili kupunguza gharama.
Mfumo tatizo liko pale pale. Tatizo sio kuhama namba. Umesikia? Tatizo ni kwamba hao TCRA sijui nani TCRA wafanye tutumie line moja tu, yani mtandao mmoja tu. Nikiwa Tigo nitumie, nikiwa Tigo nikikuta nani vocha ya Airtel mimi niweke tu niendelee na mawasiliano. Nikikuta ya Voda niweke tu niendelee. Sio kuitoa namba huku sijui kuipeleka huku sijui kuipeleka. Hakuna faida yoyote.
Namna ya kuhama kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine. Lakini kwa maeneo ya vijijini itawawia vigumu kwa kuwa bado hawajapatiwa elimu ya kutosha kutokana na mfumo huo ambao serikali kupitia TCRA imeona uianzishe.
Hatua zote za kiusalama zilizowekwa hivi majuzi mjini Jerusalem zilizozua maandamano kutoka kwa Wapalestina zimeondolewa kwa mujibu wa polisi nchini Israel. Viongozi wa dini katika utawala wa Palestina sasa wataacha kususia eneo hilo takatifu.
Vizuizi hivyo viliendelea leo asubuhi, siku mbili baada ya mitambo ya kuwatambua chuma kuondolewa. Mzozo uliibuka baada ya kuuliwa kwa polisi wawili wa Israel karibu majuma mawili yaliyopita. Israel imesema kuwa itachukua hatua zisizokuwa na vizuizi miezi 6 inayokuja. Kumekuwa na karibu makabiliano ya kila siku kati ya vikosi vya usalama vya Israel na waandamanaji tangu mitambo ya kutambua chuma iwekwe baada ya kuuawa kwa polisi tarehe ya 14 ya mwezi huu karibu na eneo linalofahamika kama Haram al-Sharif kwa Waislamu na Temple Mount kwa Wayahudi. Wapalestina wanne waliuawa na raia watatu wa Israel kuuliwa kwa kuchomwa visu na Mpalestina ambaye alidai alikuwa akilipiza hatua za Israel katika eneo takatifu. Mtazamaji, usiende mbali, vipunde ni soko la fedha.
Viwango vya fedha vinaletwa kwenu kwa udhamini wa Delina Bureau Change iliyopo jengo la Ubongo Plaza jijini Dar es Salaam. Dola Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2220 na kuuzwa kwa shilingi 2243. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2898 na kuuzwa kwa shilingi 2928. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2585 na kuuzwa kwa shilingi 2613. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na senti 37 na ikauzwa kwa shilingi 21 na senti 54. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 57 na kuuzwa kwa senti 62. Rand Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 170 na kuuzwa kwa shilingi 172. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 67 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 72. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 12 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Mimi ni Christina Mshiu.
Tunakushukuru kwa kutazama Swahili Habari kutoka hapa ASTV. Kwa niaba ya wale wote walifanikisha Swahili Habari, jina langu ni Steven Mumbi, mshiriki mwenzangu ni Noah Laltaika, na katika soko la fedha tumekuwa naye Christina Mshiu. Kwa pamoja tunasema uwe na wakati mwema.